Kwa kweli hii Mungu hatavumilia. Hii walai Mungu hatavumilia.
Picha unayoitazama hapo mbele yako ni picha inayomuonesha moja kati ya memba wa kundi la muziki kutoka kanda ya kaskazini hapa hapa Geneva of Africa A Town Chuga. Wanaitwa Machali Watundu, ikiwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika karia yao ya muziki, kuendelea kupeperusha bendera ya Arusha, kuendelea kupeperusha bendera ya Bongo Flava kutoka hapa Tanzania. E bana, huyo anaitwa Dogo Tundu, na ili kundi la Machali Watundu bana linaundwa na memba wawili, Dogo Tundu pamoja na Jose G. Sasa huyu Dogo Tundu bana ameweza kushare moja kati ya picha ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kama unavyoitazama, akiwa kama na taji hivi au muonekano wa Yesu. Naelewa vizuri. Sasa moja kati ya memba pia kutoka kwenye kundi la comedy kutoka hapa Tanzania, na wazungumzia Zuli Comedy. E bana, ameweza kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kushare moja kati ya mawazo ambayo pia baada ya kukutana na hii picha ya huyu hapa Dogo Tundu kutoka Machali Watundu, e bana, ameweza kushare maneno yake mawili matatu kuhusiana na hii picha. Ni kitu fulani hivi ambacho yeye by the way kwake kimemvutia na kuna namna kama amependezwa na hajapendezwa pia. Hebu tumsikilize na tumtazame pia, alafu narejelea hapa.
Kwa kweli hii Mungu hatavumilia. Hii walai Mungu hatavumilia. Kwamba mwanae Yesu Kristo mwana Nazareti, Nabii Isa. Kwamba sasa mtaka kusema kwamba alipiga alikokola, alipiga kitu cha singisi. Hapa sasa Mungu hawezi kunyamaza tena. Na nchi inapitia vitu vingi hii, walai kuna siku tutaamka asubuhi tukute nchi imeondoka, tumebakia angani tunaelea. Kwa kweli. Wakati napambana na wale wa Dar es Salaam wanajifanya waliofanana na wasanii walime waende shamba, wakina Lil Wayne wa mchongo, wakina Juksi, Mjusi yule sijui, wakina Mario wa mchongo, Wakina Jay Melody wa mchongo warudi shamba wakalime. Hii Arusha ndio imefunga kazi aisi. Kwa kweli Machali Watundu cha kujifanya Yesu. Walai billahi mtaenda Bereko kulima. Bereko kwa mtoro Alagwa kuna mashamba kule ya kulima. Mtalima tu, hakuna namna. Yaani mnalikimbia jembe. Hivi Gen Z tumewakosea nini? Kwa nini mnatuchonganisha na Mungu kiasi hichi kikubwa jamani? Alafu kibasa ni kitu cha Coca-Cola. Na kitu cha Coca-Cola kabisa jamani, hichi mpaka mate anashuka.
So hayo ni mawazo yake pia, ni moja kati ya memba kutoka Zuli Comedy pale. Of course back in the days nimewahi kufanya nao exclusive interview, na nadhani pia hapa kama Mnazi TV tutaget time kwa ajili ya kuwatafuta Zuli Comedy ili tuweze kupiga nao interview, watuelekeze vizuri tukiwa nao ana kwa ana bana kuhusiana na hii issue ambayo by the way wameweza kuzungumzia au ameweza kuzungumzia moja kati ya memba wa Zuli Comedy. What's your comment? Let me see your comment in comment section. E bana, hii hapa ni Mnazi TV kutoka Arusha. Mimi naitwa Amoni himself, mvuvi wa burudani. Endelea kusubscribe our YouTube channel, endelea kubaki na Mnazi TV kwa update zote ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.